Kukua katika wema na neema. Ikiwa neema ilikuwa kwa ajili yangu, wala siyo zawadi ya Mungu kwa wote wenye uhitaji, pengine ningefurahia katika wokovu wangu mwenyewe bila kuwa nafsi tofauti. Lakini neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Tito 2 fungu la 11. Kwa kila mmoja, naam, lakini pia kwetu wote, kama namna ya uaminifu ya kuishi na kila mmoja huku tukisameheana. Neema ikifahamika vizuri siku zote inakuwa na kuelekea kwenye wema. Kuishi kunakoonyesha kwamba tumeanza kutambua jinsi zawadi hiyo ilivyokubwa. Ninapozidisha neema ya Mungu, ndipo ninapoizamisha zaidi maishani mwangu. Ninaposamehe, ninajifunza upeo wa msamaha wa Bwana ninaohitaji ndani yangu. Neema inakuwa ndani yangu na pia inakuwa kupitia kwetu. Kwa hiyo dumu katika neema.